Unanipeleka mpaka mahali unajua sure ako. Sawa?
Sawa sawa, mkuu, nishasema.
Wewe unafikiria kuna mahali mnaweza mkaenda mbali. Na wenzako pia nawataka, unasikia?
Unajua malipo ni hapa hapa duniani pia.
Malipo ni duniani, naelewa hiyo, lakini sasa hiyo sio kitu ya kunifunza. Wewe ndio unanifunza malipo ni duniani ama?
Haiwezi funguliwa hapa, anapanda tu anapanda. Hapana, simu ikae ndio ikae. Nani ako na simu ya sauti nipe? Nani kaa kwa hiyo? Kaa kwa hiyo. Hi guys manze. Welcome to my YouTube channel manze. Tumeamka mapema, tumeng'ang'ana, we have been tried all this time manze. Leo ndo afanda amesema ni ile siku hatuwezi angusha msichana wetu Shiko, na tuko hapa team, tuko na Kevin Kimungui ako hapa, ndiye ametubeba na hii motorbike akatuleta hadi hapa. Alafu tuko na askari ako hapa na tuko na sister Kenya Nyambura na tuko na with the victim. Tumejaribu sana afande, nilikuelezea ile simu tulitrack jana ilituambia that wana have kumaliza Shiko Nyambura leo. So ndo nikakuita nikakuleta ukamwambia aturudishe penye tulikuwa, kwa sababu a lot of people has been complaining that kwa hiyo area kulikuwa na mtu. So I think kama uko na kitu ya kuongea uongee, utufikishe pale, alafu tutoke sisi tuishie. Mimi sina kitu kingine ya kuongea.
Oh, what I have to say is that hii mission lazima tukamilishe na lazima huyo msichana apatikane, kwa sababu huyu mpaka saa hii hakuna mahali pa kuepa.
Si ndio kweli?
So our only mission here ni kumake sure tumepata Shiko na it's going to be possible.
Yeah.
Yeah, that's what I can say.
That's what you can say.
Yeah.
So my people, I think si anatupeleka Kevo tani hivi atupeleke twende. Twende. So umesema uturudishe huku kwenye walikuwa wasema unapatana.
Kijana, Shiko ako wapi? Ulisema Shiko ako wapi?
Na siku
Na ujue leo hakuna kitu ya kushinda kuchekea, eh?
leo kuna leo
Usione kama mchezo, si ulisema kuna watu wako huko juu. Juu gani?
sema kuna watu wangu. Ndio tunaenda sasa, tunamaliza kila kitu.
Juu gani?
Mission leo inaisha leo.
Ulikuwa unasema juu. Mbona leo usemi juu, my friend?
Leo nawapeleka
Huwa mnafanya kazi mkiwa watu wangapi sasa? Hiyo kudi yenu.
hiyo kudieni
Hiyo kudi yenu yetu na nani si ni yenu? Mnafanya kazi mkiwa wangapi?
afande, afande, mimi sikuelewi. Mimi leo ni mimi jana niliamua leo nitapeleka.
Sifanya kutonielewa, eh? Hmm? Huwa mnampatia chakula kwa hizo siku zote.
Na ulikuwa unashika Shiko wa nini?
Hizo siku zote amekuwa akikula.
Shiko yuko sawa, sisi tunaenda sasa, mtamuona.
Eh. Na nyinyi mnakulanga nini? Hmm?
Si chakula tunakula tu kama kawaida.
Eh.
Binadamu lazima ale.
Na bangi hizo madawa mnatumia nazo mnaletewa na akina nani?
Madawa tutumie madawa.
Eh?
Madawa tutumie.
Mnanunua wapi ama ndio huo unawaletea?
Mambo na madawa, hiyo ni story nyingine sasa, hata sielewi sasa.
Eh. Hmm. Mchezo na maisha yako sana.
Sasa ulikuwa unashika bibi yako umpeleke wapi?
Unatamani kuwa na familia tena katika maisha yako?
Natamani kuwa na familia.
Unatamani lakini haiwezi wezekana mtu wangu. Nasikia?
Sasa afande,
Haiwezi wezekana wewe.
sasa
Sasa wewe nikuulize aje katika maisha yako? Ulikuwa unatamani tu kuwe mtu mkubwa, kuwe jangili, kuwe mwizi.
mimi sijangili,
Ukuwe una kidnap watu, hivyo ndivyo ulikuwa unatamani.
hata sijamkidnap.
Ulianza hii kazi lini?
Hiyo ilikuwa tu ni
Uogopi mpaka mtoto wako?
adabu kidogo, maanake tulikuwa tuelewani,
Binadamu. Unajua binadamu ni kumaanisha nini?
Hiyo ndio kufunza adabu Shiko.
Eh?
Ndio unafunza Shiko
Eh?
lakini yuko safe pale yuko hapo, mtampata yuko safe.
hivyo adabu.
Ni jitu tu. Unadanganya msichana wenyewe akidhani pengine unaenda kufanya familia, kumbe ni mambo ya wizi.
Haki.
Eh?
Si mambo na wizi. Sasa yule alikuwa ni mke wangu, tumeketi na yeye kama wania.
Eh. Sasa niambie, huyo ndio wa kwanza ama ni wengi mmefanyia hivyo?
Imagine tumeketi naye mpaka wania, tuko paka na mtoto tumezana.
Eh. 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 Wewe sijui wewe unaweza kuwa kama nini mpaka mtoto wako.
Maji.
Hmm? Kwani wewe sio binadamu mpaka mtoto wako?
Mtoto wangu kwani
Alafu wafanye kukosea na familia yao.
Eh? Unasale mtoto na unauza bibi. Hmm?
panda hayo mambo mengine hata kuzaa mtoto mambo na hiyo
Ama ni kiapo huwa mnaapa na hao wenzako.
hata sielewi kabisa hiyo.
Eh?
Hiyo sielewi.
Ama ni kiapo mliapa mkasema mtakuwa mnanyanyasa watoto wa watu.
Kiapo kwani ni chama ama unajua
Acha nikwambie kijana. Unafikiria ni mchezo kwa hapa, my friend.
mchezo gani?
Kumalizana wewe ni dakika moja.
Lakini si tulimaliza kila kitu, tunawapeleka.
Unasikia? Kumalizana wewe ni dakika moja.
Niliwapeleka, niliamua niwapeleke kuamua.
Ha? Sitaki ujinga. Nataka unipeleke mpaka mahali unajua ako.
Sawa, haina shida.
Unasikia?
Haina shida afande.
Eh. Unipeleka mpaka mahali unajua sure ako. Sawa?
Sawa sawa mkuu, nishasema.
Wewe unafikiria kuna mahali mnaweza mkaenda mbali. Na wenzako pia nawataka, unasikia?
Unajua malipo ni hapa hapa duniani pia.
Malipo ni duniani, naelewa hiyo, lakini sasa hiyo sio kitu ya kunifunza. Wewe ndio unanifunza malipo ni duniani hapa.
Mimi nakuelezea tu ujue
Hayo maneno yako ya ujinga hapa.
ni fumbo hilo.
Huku nakujua.
Huko si ni juzi jana ndio mlinishika huko.
Eh.
Ah.
Lakini unajua vizuri eh.
Hii sehemu ni kama naielewa vizuri.
Nataka unipeleke mpaka unaona hizo territory zenu, mnasema territory zenu. Na hizo matatu hizo zenye mnajichora chora hapa ni kama nyinyi wenda wazimu.
Tattoo ukiwa na tattoo si ati unuoni ama
Eh? Eh? Chunga sana, sinajua. Sinajua kwani hazina maana, ziko na maana. Eh?
ndio zina maana yake, lakini
Kulingana na watu wenye mnaua ndio.
Mtu alikuwa huku na mimi. Hebu hii nyumba, my people, tumerudi hapa kwa sababu kulikuwa na possibility that watu walisema kuna watu tuliacha huko. Na mimi nakumbuka vizuri ni mattress ilikuwa. Mlikuwa hapo ndani, mlikuwa wangapi?
Ulikuwa wangapi? Wakati utoka, uliacha wangapi?
Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi?
nilikuwa peke yangu kwa ah.
Ulikuwa peke yako. I think my people ni mattress ilikuwa huku ndani. Huyu jamaa ama tunaweza ingia tuangalie tuone afande, si ni kweli?
Twende.
Eh.
Niongoze uende nionyeshe.
Tuangalie tu once and for all tuone.
Mnaishi huku watu wangapi?
Mnaishi watu wangapi huko?
Watu huku ni huwa nakuja natembea, kutembea, si mambo na kujificha, naweza kuja nitembee.
Huku ni makao tu yako ya kujificha eh? Eh.
Direct tunaweza angalia tu.
Ama ni biashara gani huwa zinaendelea huku ukuta?
Huku hakuna mtu.
Harakisha, si ni mahali unajua, kama lazima nikusukume.
Hakukuwa na mtu huku.
Huwa na mtu macho huko peke yangu tu hapo mimi.
Hii ilikuwa mattress. I think nobody was here. Yeah.
Ai, ai. Huku ni hizi mattress tu peke yake zipo.
Mulika vizuri tuone.
Na kuna mpaka dawa, kuja uone.
I think hizo ni dawa zao.
Angalia madawa.
Hizo ni madawa zao. This other room, hii room haina kitu hii ingine. Hii ingine haina. Yeah. We, Kevin Kimungwe.
Kuja kijana.
Afande tukonfirm na huku kwanza. Tuongelele hapa nje tusikue ndani kumbe wanatuitia watu wengi huku. Hata kama umeniambia uko na bastola. Hapa ndani hakuna kitu, si ndio director?
Nani alikuwa Chora gani?
Unaweza mulika huku ndani.
Kuja tuende.
Inside here no, nothing is there.
Lazima utakumbuka.
Afande.
Ingia. Ingia, kujifanya.
Shika hii. Wewe ndio unaongea.
Sio kujifanya uelewi. Huku mnaishi na nani? Huko mnaishi na kina nani?
Huko siishi huko mimi.
Kwa hivyo huku leta Shiko huku.
Hebu angalia picha kwa ukuta.
Eh? Hawa watu ni kama wenda wazimu. Sasa hawa umechora ndio bibi zenu ama? Eh?
Hata sielewi nani amechora hapo.
Eh, lakini unajua mwenye anaishi huku.
Jana. Hawa ndio bibi zenu.
Hii ugaidi. Mpaka mahali wanaweka vitu. Mpaka kwa shimo.
Otero ndo mkubwa wao. Otero.
Sasa wewe unakuanga mkubwa wao ama unakuanga nani?
Mkubwa wao kivipi yani?
Eh.
Mbona sikuelewi hapo kusema mimi ni mkubwa wao.
Utanielewa. Sio lazima unielewe. Hii miguu ni ya kuiba ama ni ya kufanyia kazi gani?
Hiyo ni mazoezi.
Ah, sawa. Sasa kwa wapi? Ulikuwa unasema kwa huko Shiko kwa wapi sasa?
Tunaenda ndio tunaelekea hivi.
Ati?
Ndio tunaelekea tunapeleka pale huko. Yuko mahali safe, wala shida yote uko poa kabisa.
Eh. Sasa kwa wapi sasa hivi? Huko hapo ni wapi?
Ndio tunaenda huko msituni.
Umesema aje ndugu yangu?
Tunaenda huko msituni pale kuna watu wangu kule kule wamemweka.
Eh. Huko kwa msitu.
So, you mean that leo tunampata?
Leo tutampata.
Mlifaa mpatane wapi? Mlifaa mpatane na yeye wapi? Tu message zilikuwa zimesema mpatane na yeye leo, mumalize leo. Mlikuwa mpatane wapi?
Nani huyo alisema tupatane naye wapi?
Nani alisema tupatane naye wapi?
Kwa hizo message zilikuwa zimesema mpatane na wale watu leo.
Sio ulikuwa umesema hivyo.
Si jana si tulielewana, nitawaleta pale nimemweka vijana.
Nani, acha kutubeba ufala. Mimi nitakunyorosha hata mbele ya askari, sawa? Nitakupiga hata mpaka mbele ya askari. Ilifaa mpatane na yeye wapi?
Msituni.
Hapa ni msituni.
Siongee hapa ni kwa msitu.
Si tumekuja mkapata hapa hakuna kitu hapa.
Sasa utupeleke kwenye Shiko wako.
Kwani ulikuwa unatupeleka mahali yako hakuna kitu?
Sasa nakwambia tunaelewana ndio tunaenda sasa hivi. Mlikuwa mmekuja kuconfirm. Na tumemkosa.
Sasa unataka kutupeleka mpaka kwenye yako?
Sasa hivi nitawapeleka pale huko sasa.
Haya, tuambie last word yako kutoka kwa upande wako.
Ako wapi Shiko?
Malizana na yeye.
Mambo ya siku unasema aje?
Wewe tunakumaliza leo.
Ako wapi Shiko?
Wewe tunakunyuria leo. Tunakunyuria leo leo.
Shiko leo mtampata leo Shiko.
Na uko sure sister yangu ako sawa?
Sister yako ako sawa.
Kama yuko sawa una lazima.
Yuko kama siko sawa mtachukua hatua yoyote ambayo mtachukua, lakini mimi najua dada yako yuko sawa.
Nenda acha ujinga. Nani unaamulia bila utafanya ndio unaambia mimi.
Sasa afande, hiyo msitu iko wapi?
Hiyo msitu iko kule
Wapi uko? Ni mbali kutoka hapa?
Wapi?
huko chini, si mbali sana.
Si mbali sana.
Si mbali sana.
Tupeleke sasa.
Afande, tufanye aje? Niitishe.
Sinaenda huko hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine.
Tafuta minzi haraka.
Nitafute Kevin Kimungu, hii motorbike yake itatubeba.
Tafuta minzi haraka. Tafuta minzi haraka.
Nani? Tufanye hivi, tukue na pikipiki mbili. Tuchukue hii. Hebu niongee na mtu wangu hapa nione kama atatutumanishia pikipiki moja. Ndio tutoke na hizo pikipiki mbili. My people, sina gari. Mkichangamka pale nipate ka note kadogo hivi, kazi itaendelea vizuri. Let me communicate to my people. Kuliko nichukue Uber, acha tu ni communicate, nichukue mtu wa motorbike. Tutoke once, chukue pikipiki. Hello? Okay, sawa basi. Hebu unaweza nini basi, unaweza nipigia.
Unaenda mpaka huko kwa msitu kwenye anasema.
Tunaenda hadi kule.
Eh.
Naenda pale hadi mpaka kule tumpa.
Hello, ni aje bro?
Si jana ulikuwa unakaa nikakwambia utafika mahali na ukubali kusikia kijana.
Uko mbali? Si ufanye hivi, si ukamu na hiyo, ukamu tu nini tusaidie hapa na hiyo pikipiki yako hata kama tutakulipa man.
Na bado na bado.
Huyu anafaa ashikwe sasa.
Yeah. Kuna mahali tunataka kufika.
My friend, asipopatikana utazikwa.
Utatufikisha tu mahali alafu.
Sema utazikwa.
Sawa basi, haraka.
Sema nitazikwa.
Nitazikwa vipi afande na atapatikana?
Nakwambia asipopatikana utazikwa hivyo venye nasikia nikikwambia, sawa? Ama ukuliwe na fisi, si lazima ushinde kuzikwa wewe. Gaidi.
Unashikaje bibi yako shwari
Bado wewe ni binadamu tu bado mpaka bibi yako.
na mtoto wako?
Eh?
Bibi yangu yuko safe. Pale yuko safe.
Eh?
Na mtoto wako wapi?
Wahalifu wote nishaiona wewe ndio nimeshindwa, wewe ni mtu wa aina gani? Bibi yako hadi mtoto wako hujali.
Unajua kwenye mtoto wako?
Mtoto sio sema alikuachia ama kukuachia mtoto.
Eh? Sasa nikuulize aje? Eh? Boss, nikuulize aje?
Niambia.
Eh? Mwanaume huwa anang'ang'ania familia yake. Wewe unaishi kwa nini sasa? Unaishi sasa, unaishi kufanya nini katika dunia?
Kwani duniani watu wanaishi wakiwa kufanya nini? Watu wanaishi.
Unaishi kama unakula familia yako, unataka kuua bibi, mtoto unatupa.
Hiyo si familia yangu nasema na
Sasa wewe unaishi kwa nini?
Eh.
mtoto si kumtupa.
Unasumbua watu bana.
Si ulikuwa unauza mtoto kama
Wewe unasumbua watu bana. Wewe unafaa kuwa
Kevin Kimungu, leta
ulikuwa unauza mtoto alafu unasema
umeshakuliwa, sawa?
motorbike yake hivi tungoje mjamaa afike.
Mtu akikuona hivi vizuri tu atafikiria uko na akili, atafikiria wewe ni binadamu, kumbe
Tuanze kupangana vile tunatoka sasa.
tukakupatia msichana wetu tukidhani utamweka vizuri, kumbe unakuja kumtesa.
mnyama. Ni matatu huku kila mahali.
Msichana wenyu mtampata akiwa salama.
Wewe isipokuwa tu wewe hata huwezi nisumbua.
Kevin Kimungu, kuja tupangane, kuja tupangane victim. Huyu jamaa ameniambia anafika hapa dakika tu moja, ameanza kuja. Ameanza kuja.
Mimi unakula, mbona umeshiba, ndio? Unakula nini?
Mimi mwenyewe nimelala seli. Nimelala seli.
Umekula seli bado, ati umelala,
Seli nimelala seli.
Bado hata kwanza tupate Shiko.
ati umelala.
Haya. Nani wakae hapa tuende. Nimefika. Afande, si tutakaa na huyu. Nani nani nani?
Kaa hapa. Tulia hapa.
Kalia pale. Na unatupeleka direct kaa pale.
Tulia hapa. Huyu akipata nafasi anaweza enda huyu.
Haka mtakaa kwa hii na huyu. Mtakaa kwa hii. Kaa pale ama
Nataka vipi mpaka afunguliwe huko.
hiyo ufanye nini?
Hawezi funguliwa hapa, anapanga tu anapanga.
Panda. Pale. Afande, simu nikae ndio ukae. Nani ako na simu ya sauti nipe? Nani kaa kwa hiyo? Kaa kwa hiyo. Kaa kwa hiyo. Tuko sawa? Afande, mimi nitakaa kwa hii, nitatoshea.
Bana.
Sitatoshea. Sasa nitakaa wapi mimi?
Huyo anaweza kubwaga sisi wote.
Ama tufungue huyu afande. Tufungue huyu ndo nitoshee tu, hatuwezi chukua.
Huyo askari kwanza ni mabonge.
Sasa nini?
Ushaona?
Iko sawa. Ndo mimi nikalie, mfungue ndo mimi nitoshe. Mfungue ndo mimi nitoshe, twende haraka haraka.
Hakuna mahali unaenda.
Marcus, utakaa pale. Utakaa pale.
Yangu sijaizoesha hivi.
Wewe nini kwanza? Marcus anakuja hapa. Marcus, kalia hapa. Tutoke sasa. Kevo, ngoja kwanza. Ngoja hao wakae kwanza. Ngoja wakae kwanza.
Kwanza utapigwa
Yo, utakuja wabwaga maziwa kamera.
Marcus, weka nini kwa shingo hivi? Weka kamba ya kamera kwa shingo.
Uende wapi sasa?
Sawa, twende.
Nikikuta gari mko na yeye hapo, mko na wasichana wangapi? Nilikuwa naona kweli unataka kujiokoa. Ungepatiwa chance ya kujiokoa. Unaweza niambie mko ni wasichana wangapi mko nao hadi saa hii?
Kwa kweli afande,
Pengine unajua mimi kazi yangu, kazi ambayo nafanya saa hii ni Shiko natafuta saa hii, na nikishampata iende nikabadilisha mawazo yangu na niachane na wewe.
Tupande mlima hiyo.
Ningekupatia chance ya kujiokoa saa hii, na wewe uniambie ni wasichana wangapi unaweza kuwa umeteka nyara.
Ama utapanda.
Unaweza ukaniambia? Unaweza ukanielezea ni wasichana wangapi hivi?
kwa kweli
Kama unataka kujiokoa, yani unataka kujitoa kwa haya mambo kabisa kabisa, ni nikaa wasichana wangapi unaweza kuwa mko nao saa hii?
Twende, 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 twende. Twende, twende.
Hizi njia mbovu nayo bana.
Kuja pia pale mbele,
Sana huko mbele.
songa mbele. Unabebwa, unafurahia kubebwa eh?
nafurahia vipi bosi wangu,
Haulipi, si ulipi fare eh? Sasa hata ukibebwa na mnakula hadi watu, si mnasikia vizuri sana eh?
kukula tukuli watu.
Eh,
Oh, Shiko mwanzo bibi yangu nilikuwa nampenda sana.
eh,
Tutoke na hapa iko rahisi ama ni hivi? So tuende na hapa.
eh.
Twende tu, si ndio? Kaa twende basi.
Kaa hapo.
Hii njia zenu si za
Twende.
Navunja pikipiki bwana.
Tutatokea hapa.
Ha?
Tutokea hapa hivi.
Hapa.
Si ndio? Tokea hapo eh. Tuingie main road twende.
Shuka mwanzo.
Mpisha ya kungojea.
Ah, shukeni mwanzo hapo utapita vipi ndugu yangu tawabwaga?
Sasa napita.
Ah, oya, hii ikivunjika bro, mimi ndo nagharamika uvunjika kwa letea maisha jamu.
Nishuke Kevo.
Hey!
Si umeamka Kevo?
Rekodio.
Unaona kazi ambayo unatufanyisha wewe sasa eh?
Wewe kazi anatufanyisha huku.
Unatufanyisha kazi iko hadi sasa.
Nyinyi mtoto wenyu mtampata yuko very safe.
Noma.
Hiyo.
Pale sasa nitakubwaga mtoni bure bana, maana kuna mtaro.
Oya.
Eh?
Oa. Shuka mwanzo nipande.
Shuka.
Tuingie basi.